Na mtazamaji wa Trend TV bwana, bila shaka utakuwa unamfahamu huyu jamaa anafahamika kwa jina la ANKO T. Huyu bwana ndiye mtu ambaye huaga anamvalisha ZUCHU mawigi au vipi bwana, huyu ni muuza mawigi maarufu tu hapa town. Sasa ANKO T bwana, this time around ameruka katika interviews ambazo amefanya huko mitandaoni, na baadhi ya interview bwana zime make headline kweli kweli, na hii hapa inamuhusu ZUCHU. Moja kati ya vitu ambavyo watu wamekuwa wakijiuliza sana ni issue ya kwamba kwa nini ZUCHU hajaenda Nigeria. Umeona eh? Yani katika ile harusi ya JUX tuliona kwamba ZUCHU hakuwepo. Watu walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini hakwenda, kwa nini hakwenda, au DIAMOND alimkimbia, DIAMOND hakutaka ZUCHU aende ili DIAMOND aruke na watoto wengine na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo maswali yamekuwa ni mengi, lakini at the end of the day ANKO T bwana amekuja ku clear the air na kufafanua kuhusiana na hiyo issue, kwa sababu ANKO T ni mtu wa karibu sana wa ZUCHU, kama nilivyokuambia kwamba ni mtu ambaye huaga anamuuziaga ZUCHU mawigi. Na hata DIAMOND huaga na mazungumzo mazuri sana na ANKO T kutokana na kwamba ANKO T huwa anafanya biashara hiyo na ZUCHU. Sasa ANKO T bwana ameeleza kwamba ZUCHU bwana kumbe alikuwa anatakiwa siku ya traditional wedding ile alikuwa anatakiwa awepo, alishashona nguo, alishafanya mpaka fitting, yani kwenda kuzijaribu kama zimemfiti. Kila kitu kilikuwa kiko tayari kwa ajili ya yeye ajumuike na DIAMOND na watu wengine katika harusi ya JUX kule Nigeria. Lakini kilichotokea ni kwamba kwanza kabisa ZUCHU alikuwa ana show huku Tanzania Chunya. Umeona bwana eh? Alikuwa na show Chunya. Kwa hiyo ilishindikana yeye kwenda kule. Kama alitakiwa kwenda basi ilitakiwa aende chapu na kurudi, lakini tiketi za ndege za kuritani huku Tanzania hazikuwepo. Na pia ile private jet ambayo DIAMOND alienda nayo Nigeria na wakina Ommy Dimpoz ni kwamba ilikuwa hairudi kwa muda huo, ilikuwa inakaa kule inasubiri irudishe watu baada ya siku kadhaa. Kwa hiyo ina maana kwamba kama ZUCHU angeenda kule alikuwa anagailisha show yake ya Chunya, kitu ambacho hakikuwa kinawezekana. Kwa hiyo hiyo ndio sababu ni kwamba alikosa kwanza kabisa tarehe, alikosa tiketi za kurudi tarehe 18, lakini pia alikuwa na show. Kwa hiyo ANKO T amekuja ku clear the air kwa kuweka hayo mambo bayana. Umeona bwana eh? So unazungumzaje kuhusiana na hilo? Weka maoni yako katika comment section hapo chini, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.